Katika kipindi hiki cha kuanzia Julai hadi Septemba 2020, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni imefanikiwa kuokoa kiasi hicho cha pesa ambacho ni milioni 76,980,523 kutoka sehemu mbalimbali zikijumuisha vyama vya ushirika na asasi binafsi. Kiasi kikubwa cha fedha hizi ni cha wananchi wanyonge ambao walikuwa wamedhulumiwa fedha zao, na kiasi kingine ni cha manispaa ya Kinondoni na manispaa ya Ubungo kilichotokana na fedha za kodi ya manispaa iliyokuwa imeliwa na watumishi wasio waaminifu ambao walikuwa wanakusanya kodi ya manispaa hizo kupitia mfumo wa kosi. Aidha, fedha hizo zitarejeshwa leo kwa wahusika kwa mchanganuo ufuatao. Kuna Ombeni Elolan Sanda ambaye pesa inarejeshwa milioni 28,205,923. Kuna Elihuruma M Msengi kutoka Ex Ajib Consult Limited anarejeshwa milioni 2,050,433. Kuna Mustafa Saidi Ramadhani Ex Ajib Consult Limited anarudishiwa milioni 2,598,346. Joakim Modesti Mongi kutoka Ex Ajib Consult Limited milioni 2,483,444. Yusuf Muhammad Chamwande Ex Ajib Consult Limited 898,551. Bruno Stefano Mgaya Ex Ajib Consult Limited naye ni milioni 3,483,140. Benedict Mato wa Ex Ajib Consult Limited milioni 3,454,502. Ramadhani Magembe Ex Ajib Consult Limited anarejeshiwa milioni 576,660. William Mate kutoka Ex Ajib Consult Limited milioni 4,237,275. Kuna Mary John Mateo na wa Ex Ajib Consult Limited pia anarejeshiwa 717,649. Festo Mboso kutoka Ex HRG Renewable Energy 730,000. Kuna Corona Faida Busonga wa Ex Atlas School staff anarejeshiwa milioni 2. Frank Masanja wa SJ Saccos Limited anarejeshiwa milioni 1,453,000. Kuna Ambrose Moro kutoka African Banking Corporation Tanzania Limited anarudishiwa milioni 1. Kuna Aliseo Nditi, hiyo ni mtu binafsi anarejeshiwa, imetoka kwa mtu binafsi alikuwa anamdai, anarejeshiwa milioni 1. Aidha, kiasi cha shilingi milioni 22,091,600 zinarejeshwa kwa njia ya hundi katika akaunti ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, lakini pia halmashauri ya manispaa ya Ubungo na akaunti ya Kutaiba SACCOS Limited. Kwa hizo hatutarejesha cash, tunarejesha kwa njia ya hundi.